Mshukiwa wa mauaji ya Catherine Nyokabi, Evans Karani, atasalia korokoroni kwa muda wa siku 14 baada ya mahakama kukubali ombi la upande wa mashtaka wa kuendelea kumzuilia. Haya yanajiri huku uchunguzi wa maiti ukionyesha kuwa Nyokabi alifariki baada ya kunyongwa na kupigwa na kifaa butu kichwani.
Evans Karani, mshukiwa aliyekamatwa na maafisa wa polisi siku ya Ijumaa baada ya kudaiwa kumuua mpenziwe Catherine Nyokabi, alifikishwa mbele ya hakimu mkuu Oscar Wanyaga katika kikao cha mahakama kilichofanyika mtandaoni katika kituo cha polisi cha Juja.
Evans Karani Wanyamu. Wapi?
Karani hata hivyo hakujibu mashtaka baada ya upande wa mashtaka kuomba mahakama muda wa siku 14 kuendelea kumzuia.
So, Your Honor, so that I may record all the required statements, also obtain data from Safaricom to connect the accused person, and also take the accused person to psychiatrist. I need at least 14 days so that I may finalize all that, Your Honor.
Ni ombi lililokubaliwa na mahakama na hakimu mkuu akaagiza mshukiwa kuendelea kuzuiliwa katika kituo hicho cha polisi hadi tarehe 3 mwezi Mei. Na kwa kile kilichoshangaza mahakama, mshukiwa aliomba kesi hiyo iharakishwe ili aanze kifungo mapema.
I'm asking whether you can give me the ruling so that I can start my nini, my kifungo mapema.
Haya yakijiri mahakamani, shughuli ya uchunguzi wa maiti ilikuwa ikiendelea katika hifadhi ya City. Uchunguzi huo ukionyesha kuwa Nyokabi alifariki baada ya kunyongwa na kupigwa kichwani.
Kunaonekana alipigwa kichwa na kunaonekana kitu kingine kwa shingo, kunaonekana alifinywa, na ingine unaonekana kweli ni kama kuna acid, kitu kama hiyo. Sasa tungetaka serikali itusaidie kama familia, kwa sababu tumeshindwa. Tungetaka haki itendeke.
Amekatwa hivi hivi, amekatwa hizi matiti hizi, alafu ametolewa nywele.
Nyokabi anatarajiwa kuzikwa hapo kesho katika eneo la Chaka, kaunti ya Nyeri. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.